Karibu MPJ Mifumo, nimeleta demonstration nyingine 2025, toleo la 2025. Toleo hili naamini linakimbiza sana. Kama kawaida unapofika katika mfumo huu ambao ni inclusive wa form 1 mpaka form 4 na ndani yake this time una mambo mengi sana. Mfumo uko very sensitive, unapokosea password once hauwezi kuingia. Yes, tuingie sasa tuone this time ni very light na mwepesi sana kufunguka. Yes, ukifunguka system yetu ndio hii hapa. Hapa inafanya fetching ya taarifa. Yes, baada ya kufetch taarifa zote, system yako sasa ni hii hapa. Ni design mpya kabisa, haijawahi kudesigniwa popote. Nenda ka search kwenye Google, ka search huko kwenye YouTube. Kama sio MPJ, this system itakuwa sio toleo langu na haipo. Nenda ka search, tumia Google Lens, snapshot hii dashboard, utaona ni system mpya kabisa, toleo la mwaka 2025 na i announced this time na tayari iko tayari kwa kuuzwa. So system hii ni all in one inclusively, iko ina mambo mengi, iko na duty roster ndani yake, iko na lesson plan ya masomo yote Kiswahili na masomo mengine yote ya Kiingereza ndani yake. Pia ipo na timetable kwa ajili ya kuandaa timetable ya mtihani iko hapa, lakini kikubwa zaidi iko na academic calendar na iko pia na school calendar. Vyote hivyo unaweza ukaviona hapa ndani ya system hii moja. Na live feed zetu, hii section hapa ni live. Kila badiliko lolote ambalo unalifanya kwa buttons zilizoko hapa, basi badiliko linatokea hapa na utaona. Mfano nikisema ni select kidato cha form 2, unaweza ukaona yes, form 2 changes zimeshatokea tayari huku kote. Nikisema ni select kidato cha tatu, unaweza ukaona changes pia zinatokea spontaneously. Na nikisema ni select mtihani mwingine, kwa sababu mfumo huu unakubali mitihani 12 kwa kila kidato, unaweza ukaona kote huku kunabadilika, kote huku kunabadilika. Yes, so sehemu hii utachagua mwaka, mwezi, utaselect kidato gani unataka uone analysis yake, labda ni form 1, unaweza ukaona mabadiliko hapo. Na aina gani ya mitihani kwa kila kidato kuna mitihani 12. Na utaona average hapa, GPA, utaona percentage pass, clean student waliofanya na wakapata matokeo, absenteeism pamoja na incomplete, utaona hapa hawa hawana matokeo, mwanafunzi bora, mwanafunzi dhaifu utamuona hapa, lakini shule gani imesajiliwa katika system hii, live dashboard yetu itakuonyesha. Lakini system status, kama ni umelogin kama admin kama mimi, inakwambia features zote ziko unlocked. Lakini kwa lesson plan, lesson plan gani umeifanyia kazi previously inakuonyesha hapa, labda ni history form 1 nilikuwa nikifanyia kazi, lakini mwalimu aliyezamu wiki hiyo ni nani itakuonyesha hapa, lakini ni mtihani gani sasa una hii analysis inaonekana hapa utakuonyesha hapa. Lakini kama kuna event yoyote katika kalenda yako kwa tarehe ya leo hii, basi hiyo event itaonekana hapa, maana ni school calendar, matukio yote yataonekana hapa. Ukiingia kama siku hiyo kuna tukio utaliona hapa. Lakini pia hapa unaweza ukasave kazi yako baada ya kufanya changes zozote, una save hapa. Sehemu hii hapa ni sehemu ya ku log out kama hivi, na unaweza uka login hapa ukiwa umeshachoka na kupata muda, unaingia tena kwenye system yako. Sehemu hii hapa ni sehemu ya kuweza kuona best na last 10 wote. Utatumia hizi tu up arrow na down arrow. Ukibofya hapa juu utaona best 10, ukibofya hapa chini last 10, unaona mabadiliko spontaneously yanatokea. Hii ni speedometer tu ambayo inasoma percentage pass ya mtihani wowote na kidato chochote utakacho kiselect. Kwa mfano nikisema nichukue mtihani hapa wa midterm 1, unaweza ukaona mabadiliko yanaongezeka hapa. Sehemu hii itakuonesha hizi kwenye test tube ni 1 ngapi, 2 ngapi, mpaka 0 ziko ngapi. Ndio kazi tu ya hizi test tube hapo with the different colors. Na hapa unaweza ukaona ni sehemu ina masomo tofauti. Ukiselect somo kwa mfano civics, utaona performance yake civics kwa kidato cha kwanza kwa mfano na kwa mtihani huu wa midterm. Nikibadilisha hapa labda niseme terminal, unaweza ukaona pia hapa changes zinabadilika. So hapa utaweza kuona mtihani wowote katika kidato chochote performance ya hilo somo husika.
Na baada ya hapo sasa niende moja kwa moja, hii ni sehemu button hii utaenda kufanya registration ya wanafunzi, na sehemu hii utaenda kuedit taarifa, unapewa tu taarifa kwamba uwe makini hapa, na sehemu hii ni data entry ambako kimsingi utaweza kuchagua kidato chochote na kuweza kuingiza mtihani wowote. Kwa mfano mimi nikisema nichukue midterm ambayo tayari nishaanza kuingiza, unaweza kuona marks zangu ziko pale, na utatumia down arrow kuweza kunavigate kwenda kwa mwanafunzi mwingine kama hivi. Wakati huo unaendelea kuingiza marks kwa spidi yako yoyote unayotaka. And then baada ya hapo kuna student report. Hapa kwenye student report utachagua uweze kuona ripoti za wanafunzi gani. Kwa mfano tumesema hapa ni form 1, it is better tukaenda na form 1 ili majina yaendane kwenye ripoti kule. Nikasema mimi sasa niangalie form 1 term 1, kwa utachagua term gani na gani. Kwa mfano term 1 ya form 1, hii system ni robotic. Naposema robotic, that means robot anafanya kazi yake yeye mwenyewe bila wewe kuintervene chochote. So utakuwa na command, tuna robot tayari anakufanyia kazi. Ukija hapa ukijaribu kuangalia majina yako hapa na ukiselect mtihani ya hao wanafunzi inatokea hapa. Kubwa hapa utakuja kuedit hapa taarifa zako, na unaweza hapa ukaendelea kufanya kutoa weight ya mtihani, kwa sababu ripoti hii inabeba mitihani mitatu: test, midterm pamoja na exam, yani itakuwa ni terminal au annual hapa. Kwa utafanya mabadiliko na huku kote analysis zote zitafanyika. Utakuja hapa utasema nataka ripoti zangu zikae kwenye folder fulani, utatengeneza folder na kisha uta okay, na utaona hapa mfumo ukikusomea moja kwa moja. Ukija kwenye kudownload report, ripoti zote zinatolewa za mwanafunzi mmoja mmoja, na kila ripoti kwa jina la mwanafunzi huyo inakwenda kukaa kwenye hilo folder muhimu kabisa kwa ajili ya kuprinti na kuwapa wazazi. Unaweza pia ukatuma SMS hapa, yes. Okay. Ilikuwa ni unaweza ukatoa SMS zikakaa kwenye desktop yako kwa ajili ya kutuma kwenda kwa wazazi, na hiyo inafanyika Excel, na namna ya kufanya, kuna program maalum nitakupatia ukipata mfumo huu kwa ajili ya kutuma kwenda kwa wazazi. Lakini summary za matokeo yako zote zitaonekana hapa, unaweza ukaprinti vizuri tu kabisa pale bila shaka yoyote. And then kuna sehemu hii unakuja kuona sasa roster. Roster hii hapa, unaona mwalimu aliyeko zamu kwa wiki hiyo ni nani, na unaweza ukaenda pia ukaingiza taarifa muhimu hapa kwa ajili ya maandalizi ya moja kwa moja kwenda kutengeneza ripoti yako ikae vizuri zaidi. So it is better ukawa na mfumo huu, kwa kweli utakusaidia majukumu yako mengi sana. And then kuna timetable ya mtihani ambapo utakuja uone kubadilisha hapa, utabadilisha tu tarehe na siku ya kuanzia, kokote itakutengenezea mfululizo wa tarehe na mitihani. Unaweza ukaselect pia ukachagua, itakufanyia vizuri tu na itatoka timetable yako ukiprinti kama vile ya NECTA. And then baada ya hapo kuna academic calendar ambayo kimsingi ni hii hapa. Unaweza ukawa unabadilisha mwaka hapa, yes, na mwezi. Unaweza ukaona kuna matukio mengi sana kadri unavyobadilisha miezi katika kalenda yako hiyo. So unaweza ukaenda pia kwenye events, ni hizi ambazo utazisajili na kuandika tarehe katika format hii, itakaa vizuri tu kabisa na itakusomea kwenye dashboard yako kama tulivyoona hapa kwenye sehemu ya events. Then kuna coverage ya topics ambapo hapa kimsingi unaweza ukanavigate kwenda kwenye hizi page kwa kutumia hii control window. Unaweza ukaja hapa, unaweza ukaja hapa, unaweza kwenye data entry hapa. Hii ni kwa ajili ya kusajili coverage ya topics kwa walimu wako. Especially pia ukishaandika sasa unaweza ukaona ripoti ya kila mwalimu mmoja mmoja. Yes, ripoti ya mwalimu mmoja mmoja kwa idadi ya wote waliokuwepo hapo shuleni kwako. From there now lesson plan yetu ni hii hapa, good enough ipo pia. Hii ni ya Kiingereza lakini pia yenye masomo yote kabisa haya hapa, na ipo lesson plan ya Kiswahili pia na mada zake zote form 1 mpaka form 4. Kwa ndani ya system moja utapatana na hiyo, lakini kuna hii page ya admin ambapo unaweza ukamodify user, ukaadd user mpya kwa ajili ya kuendelea kutumia mfumo huu, na unaweza ukapromote wanafunzi vizuri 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 kabisa. Now Kuna kitu hapa ni kuoneshe kidogo kabla sijatoka sehemu ya ripoti, all student report. Sehemu hii ukienda, nilisema tunaweza tukaselect hapa na robot wetu akaamua kufanya kazi, akakusanya taarifa kulingana na selection yako, akakuwekea tayari kwa ajili ya kuprint report sasa ya wanafunzi wako kama hivi unavyoona. Sasa ukitaka kuja kudownload ripoti zote, inakuletea hii taarifa hapa kwamba iko tayari kwa ajili ya kuprint, wewe relax. Na kama utakuwa okay kuprint, sema okay. Itakuuliza tena, je, uendelee kuprint? Kama ukitaka okay, itakuprintia, itakuwekea ripoti zote kwenye faili moja ambayo utakuwa umeselect, lakini ukiona huna haja kuprint unaweza kwa cancel na maisha yakaendelea. MPJ Mifumo, we are here. Tumekuja na robot ambaye anakusaidia kufanya kazi nyingi sana. So you welcome, tuweze kuona zaidi namna mifumo hii inavyoweza kusaidia kufanya kazi za kitaaluma bila kuumiza kichwa. I am learning. Next time nitakuja na robot ambaye utakuwa unasoma marks, alafu robot huyo huwa anarekodi kwenye mfumo wako. Kwa utakuwa unataja marks kama 10, kama 11, kama 17, basi robot huyo atakuwa anajaza according to your reading. Hiyo inakuja, lakini tuanze na hii ambayo tuna trigger sisi buttons. Next time nitakuja na robot ambaye atakuwa anasikiliza sauti yako. MPJ Mifumo, we are here to assist you. You're welcome. Subscribe for more upcoming videos. We love you guys.